Mambo, mko poa? Vifaranga wetu wale 11 ndo hawa jamani, kama mnavyowaona wanaendelea vizuri sana, wanakula mchanganyiko ambao tunawapa kuku wengine, lakini sasa hizi kwa sababu tuna broiler na wenyewe tunawapa grower sasa hivi. But before, kabla hatujaingiza broiler, tulikuwa tunawapa chakula cha mchanganyiko wanachokula wengine. Wanaendelea vizuri. Niliwachukua wakiwa 11 na mama yao, bado wapo 11. Wanaendelea vizuri sana. Weupe wako 6 na warangi rangi wako 5. Lakini hao weupe, huyo mweupe mmoja huyo kama ana rangi rangi yule pale. Unaona eh? Wako wote unaweza ukawahesabu wewe mwenyewe ukaona hapo hapo 5. Huku tena wako 5 na mmoja huyu wa rangi. Wanaendelea vizuri. Eti baada ya kuwawashia tando wanajidai wanakunywa maji. Yaani wanakilangalanga hawa. Na bata nao wanaendelea vizuri. Bata tumewapeleka mabandani kule. Nao wanaendelea vizuri sana. Nataka nikawatembelee, sijawatembelea toka nimerudi safari. So nataka na wenyewe nikawaone nione wanaendeleaje. Hawa tunawafungia ndani tu, hawatoki nje hawa. Tunawafungia ndani tu, mlango unafungwa wakati wote. 24 hours mlango unafungwa. So nafikiri tutakavyohamishia huku broiler baada ya kuwatoa kule, tutawaweka pamoja ili waendelee kula grower na wale broiler kusudi waendelee kukua. Si unajua kazi ya grower jamani. Grower bwana haina hiana. Grower inafanya vizuri sana. Wape kuku wako wa kienyeji starter grower, utaona wanavyokuwa haraka. Si unawaona hawa wanachangamka kweli, yani kabisa vinaonekana vikubwa, vitemba, vijogoo. Wanaendelea vizuri sana. Bado sijaweza kubaini jogoo wako wangapi, temba wako wangapi, kwa sababu vidudu vinjunjuli vyao vya hapa kichwani vinachanganya sana, lakini nitawaita wanaojua kubaini zaidi, watakuja kubaini. Sawa, let's go see our ducks. Twende tukawaone bata wetu, ingawa giza, lakini tukaone tu, tuone wapoje nao. Sawa eh? Twende, let's go. Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Kuna mdau kaniuliza mbona bata hatuwaoni? Bata wakubwa, bata wapo, bata wanakuwa kama mnavyowaona, wako 9 na mnaona wanavyokuwa. Yaani wanakuwa kwa spidi, chakula tu. Unawaona bata wanaendelea vizuri sana, wako vizuri mno kama ambavyo mnawaona, wanaendelea vizuri mno. Yaani kila nikitoka nikirudi nakuta wameendelea, wamekuwa zaidi. Unaona eh? Wako vizuri sana. Unaona alivyokuwa mamizinga. Wanaogopa saa hizi ni usiku, bado wako 9 na wale wako 11. Kwa hiyo wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu. Nataka nijaribu kushika mmoja hapa. Waoga kweli. Wanaendelea vizuri sana jamani, kama ambavyo mnawaona. Yaani hawa watakapoanza kutaga kwa fujo, hawa wakitotoa, nitakuwa na shehena ya bata. Hello. Ducks. Wako vizuri sana. Tatizo kila anakoenda mmoja anafuatana. Hawataki shida. Nikiwekea chakula na maji kwenye yale majumba, hawali maji mpaka yanaoza humo. Ndio maana nawekea kwenye chombo. Kwa hiyo kila siku asubuhi nawabadilishia maji. Kila siku asubuhi wanabadilishiwa maji. Unaona? Lakini before nilikuwa naweka hapa chakula, pale maji. Lakini hawataki kula kwenye haya madude. Nafikiri kwa sababu bado ni wadogo. I am just rotating with them.
Ninazunguka nao tu. Wanaendelea vizuri. Toa comment yako hapo chini, wewe unawaonaje? Na kuku wetu, vifaranga wetu wa kienyeji wale, wewe unawaonaje? Sasa hizo wamechoka kwa sababu ya riadha, wamekuwa tired. Mimi napenda bata weupe jamani, sijui kwa nini hao weusi nawavumilia tu, lakini wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri sana. They are all okay kama ambavyo mnawaona, nami nimefurahi kuwaona wakiendelea vizuri. Kamwisho ndo wako hapo, katemba ako haka hapo ndo kadogodogo na kenyewe kanachangamka, ako vizuri, wanaendelea vizuri. Mungu ni mwema. Drop your comment down there then tell me something. Unaona ilivyokuwa mikubwa, yaani unaona mtu ananyosha bata shingo analia ta ta ta. Wananyosha shingo, shingo inalia ta ta ta. Miduu unawaua utawavunja. Sema hapana, lazima unyoshe shingo. Nikasema kama watoto tunavyowanyoshaga wakiwa wadogo kiuno na shingo na mikono na miguu. Haya bwana. Si wanaendelea vizuri tu. Hawa hapa wanapendeza.